Kila kitu katika maisha yako kaa ukijua ulishajipangia mwenyewe pindi ulipo ndani ya tumbo la mama. Yote yanayokutokea inapaswa kuyavumilia, kwa kuwa ukuyajua maumivu, maumivu, maumivu yake, laiti ungeyatambua wala usingeyachagua. Kaa tambua, mwisho wa safari yako ni kufika.
Sanji. Sanji. Sanji.
Sandra, mimi nimechoka bwana.
Nani anakupigia simu siku huu?
Sandra, huyu atakuwa ka wrong number tu. Nani atanipigia simu saa hizi?
Umeanza tabia zako za umalaya eh?
Sandra, ina maana uniamini mimi mmeo?
Nitakuamini vipi wakati mimi naona namba ngeni?
Sandra, si unaona kakata. Sandra, mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Ni nani atanipigia simu saa hizi usiku? Si umeona sasa amekata?
Na mimi ndio nataka upokee, ila mradi tu nijue ni nani anapiga saa hizi usiku.
Simekata Sandra. Napokea nini sasa? Nisikize bana. Usije ukaumwa malaria bure. Hebu njoo ulale huko.
Unaona? Na uweke loudspeaker tusikie yote anayoongea.
He, halo?
Habari kaka, naongea na fundi Sanji.
Umeona? Nikusaidieje ndugu yangu?
Ni gari yangu hapa imepata hitilafu na hapa nilipo hakuna msaada wowote.
Du, pole sana ise, lakini gari inawaka?
Hapa liliwaka, ila ngoja nijaribu tena. Da, haiwaki ndugu yangu, naomba tu uje unisaidie.
Sawa, kwani uko wapi?
Hapa nilipo nipo katikati ya Msata na Mkata hapa ndani ndani.
Kaka, mbona mbali sana huko?
Tafadhali nisaidie ndugu yangu, chukua hata usafiri wowote, nitakuja kulipa.
Ngoja nitafute usafiri, kisha nitakupigia.
Tashukuru sana na kusubiri.
Sandra, si unaona sasa? Kishandu, uko wapi? Ah, bado uko rodi? Sikiza rafiki yangu, kuna safari inatakiwa tuende sasa hivi. Ah, kwani hutaki hela? Jamani, rodi ya kwenda Msata tunaingia namba 4. Ah, mi nakupa hela bwana. Okay, sawa. Hata usipokuja nyumbani, wewe nisubiri hapo hapo kijiweni. Ah, sawa, nakuja. Sandra, nakupenda maitoto.
Mnapendana wenyewe.
Ah, Sandra mke wangu, hebu acha wivu. Huyu ni mtoto wetu. Hata wewe pia nakupenda. Nakupenda sana mke wangu. Sasa mimi natoka. Hakikisha unafunga mlango. Angalia watu wasije kuongeza miguu. Sawa.
Vipi?
Safi.
Wewe ndo fundi?
Ndiyo, mimi ndo fundi.
Mimi nijua utofika.
Kwani sije wakati unahitaji msaada?
Sawa. Mgonjwa wangu ndo huyu.
Sawa.
Haiwaki. Imezima ghafla. Vipi fundi? Tatizo ni kubwa?
So kubwa sana. Vipi, uliingia kwenye shimo nini?
Kwani haiwezi kupona?
Naona kuna mpira hapa ulichomoka mzee.
Fundi samani. Hivyo una mke?
Mzee, mke ninaye. Kwani nikose mke bwana?
Mtoto je?
Mtoto ndo natarajia leo kesho.
Navyotumaini pengine hata jina mtakuwa tayari mshamwandalia, si ndivyo?
Kuhusu jina tu nishamwandalia toka muda, anaitwa Sahmal.
Hilo si jina la Kihindi au mamake Muhindi?
Kwani mimi unanionaje?
Sawa Shalman Khan.
Vipi wewe, una mke?
Na familia ipo mkoani, sema sina mawasiliano kwa sasa.
Unajua, ni vyema sana ukakaa karibu na familia yako, kwa sababu hata inapokuwa inapatwa na matatizo inakuwa ni rahisi sana kuwasaidia. Hebu niletee namba 17 hapo.
Unajua fundi, mama zetu ni wasiri sana. Huyo mfano, upo na mimi, mtu ambaye hunijui usiku wa manane, na yote unayafanya kwa ajili yake. Unahangaika ili yeye apate kula, yeye pamoja na mtoto. Afu inatokea anakuja na kupa mtoto ambaye sio kwako, yaani mtoto wa rafiki yako. Wewe unafikiri mwanamke anastahili upendo kweli?